Chako.
Mimi naitwa Musa Shanyangi, ni mjiolojia mwandamizi Tume ya Madini mkoa wa Arusha. Ni madini aina ya ruby zoisite. Haya mekundu kabisa ndiyo ruby na hii ya kijani ni zoisite. Kwa hiyo kwa ujumla wake yanaitwa ruby zoisite. Mnamo tarehe 19 mwezi huu wa 11 tulifika katika mgodi huu wa Mndarara, mgodi wa Sendeu, kwa ajili ya kufanya uthaminishaji wa madini ambayo yamezalishwa. Madini yaliyozalishwa ni kilo 5,431.8 ambayo ni sawasawa na tani 5.43. Madini haya tuliyathamanisha, ambapo ilionekana yana thamani ya dola za Marekani 751,321, sawa na pesa za Kitanzania shilingi 1,734,912,887 na senti 15. Baada ya kupata thamani hiyo, ilibidi tukokotoe mrabaha au royalty, ambapo serikali itapata shilingi 1,104,094,774 kama mrabaha, na inspection fee itakuwa ni shilingi 17,349,129, na service levy itakuwa ni shilingi 5,204,739. Kwa ujumla wa hizo tozo tatu, jumla yake ni 126,648,642 ambazo zitaingia kwenye mfuko wa serikali.
Mimi naitwa Gabriel Sendeu Laizer, mmiliki na mkurugenzi wa kampuni hii. Yaani ni kwamba historia yake ni ngumu kidogo kwa sababu nina miaka kama 4.5 wakati nachimba hapa, lakini sijawahi kupata mawe kama hii. Sasa tunachimba tu kula chini, huwezi jua, kazi yetu ni kuchimba tu kufuatilia zile njia, lakini uzuri mimi mwenyewe nasamaga kule chini naenda kufanya kazi. Kwa hiyo na nilipoona ikabidi niimarishe udhibiti, kawaweka maskari yangu vizuri, na mimi mwenyewe sijabanduka, na kwa saa zote usiku na mchana mpaka tunahakikisha kwamba tumetoa yote.
Labda tofauti na haya, hebu tuambie mengine ambayo ulishawahi kuyapata ambayo.
Kuna mengine nimeshayapata mingi tu, lakini sio design hii. Na evaluation pia zimekuwa zikifanyika kila wakati. Lakini pia mimi nashukuru kwa sababu hapa nimeweza kufika hapa kwa sababu ya ushirikiano wa mimi. Nilikuwa mtu mdogo sana ambaye ilikuwa inaonekana kama siwezi kufanya kazi hii, lakini serikali iliyopo kwa maana wasimamizi wa masuala ya madini na serikali zingine kama ofisi ya DC walitusaidia kuhakikisha ya kwamba tunatimiza nia yetu ya kufanya kazi bila kusumbuliwa na mtu yoyote. Pia tumesaidiwa sana na waziri aliyepita Mheshimiwa Buteko ambaye alikuja hapa mara nyingi sana kutatua migogoro yetu, na tulimwahidi kwamba tutafanya kazi kwa uaminifu, na hii pia inadhihirisha kutimiza yale kwamba sikuwa tunasema kwa maneno, lakini sasa tunafanya kwa matendo. Mali hii ilikuwa inapatikana wakati wote ule, lakini ilikuwa haionekani inapita wapi, lakini kwa sasa imekuja kuonekana. Maana hii mgodi mkubwa ambao ulikuwa pembeni yetu ilikuwa inamilikiwa na kampuni moja ya Kenya ambao makao makuu yake ilikuwa Nairobi. Kwa hiyo kampuni mpaka sasa inaonekana kwamba hizi mawe zinapatikana Kenya kwa sababu ya zile record za zamani kule Ulaya. Kwa hiyo ukisema kwamba unaituma hii au unatuma hizi picha, wanataka connection kutoka Kenya kwa sababu wanafikiri kwamba hii mali inatoka Kenya. Tunataka kuwaambia kwamba mali hii inatoka Tanzania, mkoa wa Arusha, wilaya ya Longido, kata ya Mndarara, ambayo ndio hii hapa. Kwa hiyo mtu anayetaka aje afuate process zinazotakiwa, aje achukue kwa njia ya halali.